Leo tumezindua zoezi la kusikiliza na kutatua changamoto zinazowakumba wananchi wa wilaya ya Arumeru. Na katika zoezi hili ambalo tumelipa jina la Papo kwa Papo, tumeamua kuwaleta wanasheria kutoka maeneo mbalimbali nje ya wilaya ya Arumeru ambao tumeomba msaada wao waje tusaidie. Lakini pia tumetafuta wataalamu wetu walioko kwenye halmashauri zetu mbili za Arusha DC na Meru DC, wataalamu wa ardhi, wataalamu wa masuala ya ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii, lakini wakurugenzi na wakuu wa idara. Lengo ni kumsikiliza mwananchi na kumtatulia shida yake hapa hapa, na ndio maana tukaomba wananchi wanaokuja waje wakiwa na vielelezo na nyaraka zitakazotusaidia sisi kutoa maamuzi. Tangu nimefika Arumeru nimeona changamoto moja kubwa ni migogoro ya ardhi isiyokwisha, lakini pia iko migogoro ya kijamii, uko unyanyasaji, wako kina mama wametelekezewa watoto, lakini wako kina mama wanaohangaika kwa ajili ya masuala ya mirathi na wanateseka, na ukiwauliza wanakwambia walishakuja na kuleta shida zao, lakini hawajahudumiwa ipasavyo. Wengi wanaambiwa nenda njoo kesho, wengine majalada yao hata hayaonekani. Sasa tangu nimefika mimi nikawa nina kazi ya kutafuta njia nitakayoweza kuyashughulikia haya matatizo kwa wakati mfupi, lakini niwafikie wananchi wengi. Lengo ni kuhakikisha tunatatua changamoto zinazowakumba wananchi wetu, na tukisema tupite kwenye majumba yao hatutawamaliza, lakini tukaona tuwalete hapa tuwahudumie, na mara baada ya hapa ili niweze sasa kufanya ziara ya kutembelea kata zote 53 na tarafa 6 tulizonazo katika wilaya yetu ya Arumeru. Lengo ni kutekeleza kauli ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliyotutaka wakuu wa wilaya tutoke tutatue kero za wananchi, na hiki tunachokifanya sasa ni kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Inatusaidia sana sisi kama chama, kwa sababu sisi kama chama baada ya kutengeneza ilani, mtu ambaye anatekeleza ilani hii ni mkuu wa wilaya katika ngazi ya wilaya, lakini pia na viongozi wote wa serikali walioko kwenye halmashauri yetu ya Meru. Hivyo tunampongeza sana kwa kitendo hichi cha ujasiri ambacho kitatusaidia kutatua kero za wananchi, ambayo ndio lengo la Chama cha Mapinduzi. Lakini tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kutuletea vijana ambayo na wenyewe wana ndoto za kufika mbali, wana ndoto za kutatua kero za Watanzania ili kutokumkwamisha rais. Hii itakuwa ni kazi nzuri ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, kwa sababu rais amewaamini vijana kwa ajili ya kutekeleza ilani, lakini pia kutatua kero za wananchi.
Kwa hatua ya awali ambayo anaifanya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya kuwasikiliza watu matatizo yao na kuwaandikia barua wale waliosababisha hayo matatizo ili kuweza kukaa pamoja kufanya masuluhisho, naona ni jambo jema, kwa sababu huwezi kusikiliza tu upande mmoja na ukaridhia, lakini wanapokuwa wote pamoja wawili, suluhisho linatokea. Kwa hiyo anafanya jambo jema kwa kweli.